Laana inaweza kukufanya ukosane na watu hapa Mitume, watu wote waonekane wewe ni mbaya, kumbe ni roho ya laana.
Curse can make you just differ with people to see you because the spirit of differed with your parents.
Ulikosana na baba na mama yako, utakosana na kila mtu.
You differ with everyone.
Ndugu zangu wapendwa, Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
My dear brethren, the Bible says, whatever a person sows his reap.
Wewe ulipanda nini?
What did you sow?
Kama ulichukia baba yako, watu watakuchukia.
If you hated your father, people will also hate you.
Kama ulipenda wazazi wako, watu watakupenda.
You loved your parents, people will also love you.
Kama uliwaibia, utazaa watoto watakuibia.
If you stole from you, give forth to children who will steal from you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama uliheshimu baba na mama, watoto wako watakuheshimu.
If you honored your children will honor
Kwa unalazimisha watoto wakuheshimu, lakini wewe hukuheshimu baba yako.
you. Will teach them, but you didn't honor your parents.
Kama uliheshimu baba na mama, mkeo atakuheshimu.
You honored your father and mother. Your wife also will.
Maana apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Because whatever a person sows is what is going to reap.
Amen.
Amen.
Kwa baba na mama ulipanda nini?
What did you,
Ulikuwa msichana namna hii, hata bado hujakuwa, unachukua mapera unaweka kwa kifua.
father? You are young girl. Before you are grown up, you take the you put in your chest, and you were so young.
Wewe ni msichana mdogo, unataka wanaume na bado uko hata lower primary.
You want the men, and you are in the lower primary.
Ndio unaona umezaa wako hajamaliza darasa la 4, lakini anajua wanaume wote hapa.
That's why you see you before, not even finished grade 4, and knows all the men within.
Umepiga mpaka umeshindwa.
Beaten until you are a man.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Whatever a person sows, what he is going to reap.
Amen.
Amen.
Mimi nilirudi kwa sasa nikaomba msamaha na nikaanza kuheshimu, maana nimesikiliza uhubiri.
Back to my parents and I started because I'd listened to them.
Kuanzia wakati huo ndio nikaanza kuona baraka, nikaanza kuona mwangaza, nikaanza kuona mema.
Since then, started seeing and life, started seeing why
Kumbe dunia ina mema, kumbe dunia ina baraka kwa ajili ya wale wanaoshika sheria ya Mungu na kuitenda na kuitii.
because of those who follow the law of God and does it and honors it.
Amen.
Amen.
Usiteseke mpendwa.
You should not suffer, my
Haleluya. Hiyo kitabu cha Kumbukumbu la Torati naenda kumaliza sasa hivi.
Book of Deuteronomy almost through and pray to people.
Niombee watu. 5:16.
5:16.
Msomaji tusomee.
Read for us.
Hilo neno nataka ulisikilize kwa makini.
To hearken you.
Najua umesikiliza maneno mengi sana, lakini hebu sikiliza maneno haya.
I know you've listened to this word.
Sikudanganyi mimi, maana siwezi kutoka huko kwetu nije nikudanganye mimi.
I'm not deceived. Come from that to deceive you.
Hapana, siwezi kukudanganya.
I can't deceive you.
Kwa sababu nikudanganya ya nini?
Why should I deceive you?
Nitapata faida ni gani kwako?
What benefit will I get from that?
Nataka nikuambie kweli ili wewe upate amani, utashuhudia mtu mwingine naye apone kama vile wewe ulivyopona.
Tell you the truth, so that you get peace. Testify to another person to be healed the way you did for us.
Tusomee msomaji.
Waheshimu baba yako na mama yako, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, naye upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Round of applause to the Lord Jesus.
Si unaona limeandikwa?
It is written.
Na hiyo ni amri ya 4.
It is the fourth law that God said,
Mungu akasema kama unataka kuishi maisha marefu hapa duniani, heshimu baba yako na mama yako, tena ufanikiwe, uwe na magari, uwe na manyumba, uwe na pesa.
long in this world, honor your father and your mother, so that you have and have the money
Ni heshima kwa baba na mama yako.
and honor from your
Na wewe shetani akakuingia hata ukawatukana, ukamwambia baba, na kuachia nyumba yako na mke wako, naenda.
and the devil is you, and you even living and I'm going.
Leo uko hapa Mitume, unatamani kujinyonga,
Today you are here in Mitume. You are even desiring to hang yourself.
unatamani kujinyonga.
You are desiring to hang yourself.
Nataka nikuambie, unaweza kutubu Mungu akabadilisha maisha yako.
I want to tell you, you can repent and God to change your life.
Unaweza kutubu ukawa kiumbe kipya, Yesu akaingia ndani yako, ukapata maisha mapya, kama vile mhubiri amekushuhudia hapa.
You can remain. Be a new creation. Jesus entered get a new life. The way the preacher has you.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni mhubiri smart. Ndio sasa nakusumbua tu.
He is a smart preacher. Come.
Leo ni mhubiri smart.
Jesus smart.
Anahubiri nchini Kenya, Uganda, Tanzania.
Gospel Kenya, Uganda, Tanzania.
Maana laana imeenda.
Because the curse has left.
Laana ilikuwa inamfanya yule mke wake anakaa naye anamuona takataka, lakini mke wa mwingine anasikia kumeza mate na hata mate inataka kumnyonga.
The curse was wife who he sees her, but another person's wife, he swallows saliva and even want to choke him.
Akiona mke wa mtu anapita, mate inatoka kama umbwa ile ambayo imeona mfupa.
See somebody's wife passing. Saliva comes out like the dog which has seen the bone.
Leo ni mzima, ana amani, ana afya, ameacha wizi.
Here is well, has peace, he is he has for
Wewe nao Yesu atakuokoa hata kama watu wakikudharau.
to save you.
Save you.
Lakini Yesu atakuokoa.
Life. Jesus will save you.
Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Jesus came to save us.
Wewe ulipotea maana ulikataa amri ya Mungu iliyosema wewe upate heri uishi siku nyingi.
Got lost because you God. You have that live long.
Je, ndugu zangu, najua umesikiliza Injili, lakini nimekuletea Injili hii maana ndiyo nilifungua.
My dear brother, you have heard the I have brought you this because it is the one which
Mimi nilikuwa naweza kuenda niombe kutoka asubuhi mpaka masaa kama haya, bado ninaomba tu, namuita Mungu, lakini Mungu hakuonekana.
I could go. I could pray from morning. Like I'm still praying. I'm calling on God. God was not.
Biblia inasema Mungu hasikii wenye dhambi.
The Bible says, God doesn't hear even the sinners.
Mungu hasikii wenye dhambi mpaka utafute mtu ambaye Mungu amemsamehe dhambi, alafu mtu huyo akuombee na wewe utapona, utapata haja ya moyo wako.
God cannot hear the till who has praised. You are going to get the desire of your heart.
Amen.
Amen.
Warumi tunaenda kumaliza.
We are almost
Warumi 2:9 mpaka 11.
Romans 2.
Wazazi, mzazi ni kama dhahabu, huwezi kupata fotokopi ya mzazi wako.
Parents. A parent is like gold. You cannot get a photocopy of.
Hakuna duniani mama mwingine, hakuna baba mwingine duniani, ni mmoja peke yake kwa wanadamu wote.
There is no another father. Okay.
Ukimpoteza huyo, umepoteza kila kitu.
If you lose that one, you have lost everything.
Mtu alikubeba miezi 9, unamtukanaje mtu huyu?
Person who carried you for can you insult that?
Unamdharau vipi mtu huyu?
You despise such a you refuse his word.
Kwa nini unakataa maneno yake?
Concentrate bwana, hii kitu.
Aliteseka akikubeba tumboni mwake.
He suffered. She suffered carrying you.
Kuzaliwa kwako,
You are the
Haya ni haja kusaidia.
yule mama alizungumza maneno mengi,
birth. The lady,
Hata nimekuwa naendanisha
akawa anapiga hata nduru,
he was even crying,
Nimekuwa naendanisha usaidizi.
wewe ukazaliwa.
Ati?
and you were born.
Alafu tena unakuja kumuona hana akili.
And then you see him as if he has a
Utakuwa na giza ambalo hakuna mganga ataliondoa, hakuna dawa italiponya.
darkness which no even drug will
Ndio leo nimekuja kuzungumza na wewe, sijui unanisikiza ukiwa wapi, mtoto wa watu.
come to speak to you. I don't know where you are.
Utamaliza pesa kwa waganga na kwa madaktari, hakuna kupona, maana kuna magonjwa ya laana, kuna umaskini wa laana, kuna vita vya laana, kuna madeni ya laana ambayo hayaondolewi hata ukafanya kazi 24/7.
You finish money to the witch doctors and the doctors and no healing because the diseases of the curse and even the poverty of the curse and the war of the and the debts of the cannot be removed even if you work 24/7.
Amen.
Amen.
Mtu ambaye hana laana akiweka mayai 5 hapa, mwaka kesho utampata amenunua gari.
Person without a curse puts here 5 eggs. You'll find him buying a car.
Lakini mtu wa laana anaenda kwa bank anakopa 100,000.
And a person with a curse goes to the bank and takes a loan of worth 100,000.
Baada ya wiki 2-3 amebaki na shilingi 5,000.
After 2 to 3 weeks, remaining with 5,000 shillings.
Zingine zimeenda wapi? Hajui.
Where has the rest gone to?
Ameanza majuto, ameanza wasiwasi, kumbe ni laana.
He has started and worries. It's just a he used to steal from the father and the mother.
Alikuwa anaibia baba yake, alikuwa anaibia mama yake, wengine walikuwa wanaiba mboga kwa mtungi,
Others used to steal vegetables from the
wengine wanaiba chakula ya wazazi.
They even steal their parents' food.
Leo ndio njaa haitoki kwa nyumba yako,
That's why today hunger doesn't leave your home.
kila mwaka ni njaa.
Each and every year you Amen.
Amen. Maana ulikuwa unaiba chakula,
Used to steal food.
ulikuwa unaiba chakula ya wazazi.
Did you steal your parents' food?
Tubu.
Just repent.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hausikii huyo mama alikwambia alikuwa anaiba mpaka meno yote yakawa imeoza,
You hear that lady who used to steal. All the teeth were rotten.
akakuja kuombewa hapa.
She was prayed here.
Mama njoo, mama anga nikushuhudie tu.
Mama, come. Come at least I testify.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo alikuwa anaiba, anakula kuku yote, akiachiwa anameza yote, alafu anafunika, anaanza kuchukua kifagio, anafagia, anaenda huko, anafanya kila kitu kwa nyumba.
She used to steal and eat all the chicken. She all everything, and then she covers the mouth and starts go here and there.
Mama akija anapata nyumba smart, vyombo vimeoshwa, kumbe nyama imeisha.
Does everything. Father that the utensils are washed and the meat is over.
Anasema si yeye.
She says she's not the one.
Akaoza meno yote,
All her teeth got rotten.
akawa tayari anataka kutolewa meno awe kipokoyo, lakini vizuri akapata mtu wa Mungu akaombewa, meno iko sawa.
She just wanted got was prayed for.
Hata leo anakula, hata kama ni nini anakula vizuri.
Now the teeth is okay. Today she is eating everything.
Amen.
Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Round of applause to the
Tusomee pale tuende kwa maombi.
go to prayers.
Na pengine haya maneno yamekugusa,
And again, these words have touched you.
umesikia, umejuta vile ulimfanyia wazazi wako, na leo unateseka, unasema ya kwamba dunia ni mbaya, watu wamekuonea.
You've heard, regretted the way you did, and today you are suffering. Saying that the world is, people are not good.
Hapana, nataka nikusaidie.
No. I want to assist you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na wahubiri.
I have preachers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesho hivi niko Wahubiri zaidi ya 10 na kitu ambao wanakuja kuombea watu wenye shida mbalimbali.
I have more than 10 who are going to come to people who are problems.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wahubiri wengine wanatoka Uganda, wengine Kenya, wengine Tanzania, watakuwa hapa kwa Miracle Revival Fellowship.
Others come from Tanzania. They are going to be there. Miracle Revival Fellowship.
Ukifika hapo kesho saa 4:30, Bwana Yesu asifiwe.
Come tomorrow, 30. Amen.
Hata kama una mgonjwa wako wewe mulete.
If you have a person who is sick, if you reach there, just come.
Hata kama umefika mwisho namna gani wewe kuja. Alafu ukifika, Bwana Yesu asifiwe, kaa utulie, alafu utapewa mhubiri akuombee.
When you reach there, amen, settle down, and then again, being given a priest, going to pray for you.
Kama kuna laana maishani mwako itaondoka.
If curses in your life, going to live.
Utakuja kugundua wewe si masikini.
You come to find out that you are not poor,
Hata mimi nilikuwa nafikiri mimi ni masikini wa Mungu, kumbe hakuna masikini duniani, ni wewe mwenyewe.
it's poor. Person in this world, it's yourself.
Tusomee hicho kifungu alafu tuende kwa maombi.
For us that verse, then go to prayers.
Dhiki na shida,
Sikiliza vizuri, Warumi
Proverbs 9 to Proverbs
2:9-11. Warumi 2:9-11. Tusomee.
11. Romans.
dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Ndio mimi nimejua ya kwamba Mungu hana upendeleo.
I have is not partial.
Inategemea ulifanya nini.
With what you do.
Kama ulifanya mabaya kwa wazazi wako, mabaya yatakuandama.
If you are parent, evil will follow you.
Kama ulitenda mazuri, mazuri yatakuandama.
Good things, things will follow you.
Biblia inasema dhiki na shida, dhiki na shida kwa kila nafsi ya mwanadamu yoyote yule atendaye mabaya, lakini utukufu na heshima na amani kwa kila atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia.
Bible says, tribulation and anguish, tribulation and to every that committed sin. God the honor and peace. That one who does the Hebrew and the Gentiles.
Maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
There's no partiality.
Myahudi ni mtu anayeenda kanisani, Myunani ni mtu ambaye hajui Mungu, lakini anaweza kutenda haki, anaweza kuheshimu mkewe.
Person who goes to church the person who but cannot do right, to honor even the wife.
Wewe unaweza kuwa unaenda kanisani, lakini unapiga mumeo mangumi usiku.
Might be going to church. You kick your husband.
Wewe una kitanda yako, mzee ana kitanda yake, na umeokoka, wewe ni mama kanisa.
You have your own bed. Your husband has his own. You belong to a church.
Sasa utaokoka vipi wewe mtu wa chuki?
Saved and you have anger.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hizi nyumba hizi, mzee ana kitanda yake, mama ana yake.
In this house, they have bed up together with the they put the rope at the center.
Tena anaweka meza katikati, anamwambia chunga sana usipige mpaka upite mpaka hapa, tunaweza kumalizana na wewe.
Take care, you don't go that you can finish each other.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alisema akiunganisha mke na mume ni kitu kimoja.
Amen. God said, put they are just one thing.
Wewe ulipata wapi ruhusa kutenga mume wako?
Where did you get this permission to beat your?
Ukiambiwa mama, nilikuwa nasikia Yesu anasema njooni kwangu, unamwambia wewe, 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 enda mbali na mimi kabisa, wachana na mimi.
When you're told, I felt like Jesus said, come to me. You just go far away from me. Leave me alone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaona nyumba yako imejaa mashaka, hakuna uzima, hakuna baraka, maana unatenda mabaya.
That's why you see you are full of trouble. There's no blessing because you are doing evil.
Dhambi, ndugu zangu, mwanadamu akitenda mabaya
Sin, my dear. When a human being does wrong thing, he's not going to have a good life.
hataweza kuwa na maisha mazuri. Kuna mtu anaitwa Nuhu, alikuwa duniani anahubiri ya kwamba dunia itaharibiwa.
There is a person called Noah who was in this preaching that the world is going to be destroyed.
Akahubiri miaka 120.
Preach for 120 years.
Hakuna mtu aliyeokoka, hakuna mtu aliyeacha dhambi, mpaka siku moja Mungu akaleta gharika ikamaliza dunia yote na wote waliokuwemo.
No one was saved. No one forsook sin. Till one day, God brought and it is, and the ones who were there.
Injili ilikuwa inahubiriwa, mtu anasema na mimi niko na dini yangu.
Gospel was preached, and the person said, I have my own religion.
Mwingine anahubiriwa anasema hata mvua ikikuja nitapanda kwa ghorofa juu, mvua ikikuja nitapanda kwa miti juu.
Another one is even the flood comes, I'm going to go up when the flood comes, I'm going to climb that.
Na sisi tunahubiri tukisema ya kwamba utubu, maana siku ya hukumu inakuja.
And we pray that you repent, because the day of condemnation is going to judge the world of their sins, of their evil.
Mungu atakuja kuhukumu ulimwengu kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu ya maovu yao wanayotenda saa hii.
These ones who are doing it now.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wanafanya maovu.
People are committing evil.
Tunaona hata nchi kama hii hakuna baraka.
There are no blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anaita mtoto mdogo, njoo njoo njoo, nikununulie switi, nikununulie nini.
Son calls a young child, come, I buy for you, I buy you what?
Anamfungia kwa nyumba, anashika mdomo, ananajisi mtoto huyo na anamwambia ukisema nitakuua.
Closes the door and if you speak about it,
Mtu kama huyu, Biblia inasema dhiki na shida kwa mtu kama huyu, hawezi kupata amani mtu kama huyu.
a person, Bible says tribulation to a person cannot get anything good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ambaye huwezi kuacha mke wa mtu apite mpaka umpembeleze, umnunulie kila kitu, na mke wako anakula sukuma, mke wako hana chochote, unalisha mke wa mwingine.
You who cannot leave somebody's wife to pass by until you buy everything. Your wife then says has nothing, feeding somebody's wife.
Dhiki na shida zitakuja kwako, utaumwa na mgongo, utaumwa na tumbo, mambo ingine itaharibika.
Tribulation and anguish, you will have a stomach ache. Other things will.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mambo ingine itaharibika, network itapotea.
Don't you know are going to get spoiled? Network is going to.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wazee network ilipotea,
And that network left long because they committed evil.
maana walifanya mabaya, wanaishi duniani lakini hawana network.
They're living in the world, but they don't have the network.
Simu ikipigwa, mteja unayetaka hapatikani.
When the call is you find that that person is not.
Ulienda wapi?
Where did you go to?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhiki na shida.
Tribulation and anguish.
Ibrahimu alikuwa na mkewe.
Abraham had a wife.
Huyo mke wake alikuwa mzuri.
And that wife was so good.
Kuna mfalme mmoja akamtamani mke wa Ibrahimu, akamchukua akampeleka kwake.
One king desired that wife and took him. And took her to her.
Alipofika huko, kumbe huyu ni mke wa nabii.
When she reached there, that person, that network left.
Network ikaisha, network ikapotea mpaka na watu wote wa nyumbani mwake,
The network disappeared, even with all the people who are in the homestead.
mpaka alipokuja kuombewa na Ibrahimu mwenyewe.
When he was prayed for by that Abraham, old man, don't go there.
Wazee, usiende huko, umepoteza network, maana ulienda kwa mke wa mtu.
You have lost your network. You followed somebody's wife.
Amen.
Amen.
Tutawaombea, Mungu awasamehe, Mungu awaponye, Mungu arudishe network, wamama wawe na amani.
We are going to pray for you. God forgive you. God to heal you. To return the network so that your wives can have peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Inawezekana.
It is possible.
Wacha hizo booster unatumia.
Forget about the book.
Yesu yuko aliyefufua Lazaro kutoka kaburini baada ya siku 4, wewe atakufufua, utakuwa mume kamili, maana Yesu amekusamehe dhambi yako, maovu yako, utapona katika jina la Yesu.
Jesus is who raised Lazarus from the grave after 4 days. Going to be because Jesus has forgiven you. Going to get wellness in the name of Jesus.
Je, uko tayari nikuombee?
Ready for the prayers?
Maana uko na dhiki tena na shida.
Because you have tribulations and anguish.
Ulifanya nini katika hii dunia?
What do you do in this world?
Pengine uliua mtu, pengine uliiba vitu vya watu, pengine ulitukana wazazi, pengine ulidharau watu ambao hukustahili kuwadharau.
Maybe you killed a person. Maybe you stole somebody's item. You insulted your parents. You despise. You are not supposed to despise.
Leo angalia, maisha yako yameharibika, maana Mungu anasema hakika yake nitamdharau mwenye dharau.
Today, look, life is so desperate. Because God surely going to despise that one who despises.
Leo umedharauliwa na kila mtu, hakuna mtu anayekutambua, watu wanakuchukia bure.
You are despised by no one recognizes you. People hate you for nothing.
Umepoteza pesa nyingi ukitafuta ya kwamba watu wa kuheshimu, kumbe wapi?
Lost a lot of money seeking people to honor you. But now, my dear brother, spoken these things from the deep part because suffered for so long.
Kwa hivyo ndugu zangu, nimezungumza haya maneno kutoka katika moyo wangu, kwa sababu mimi niliteseka muda mrefu. Nilikuwa nafikiria watu wameniroga, lakini nilipofahamu kweli hii, nikaendea mhubiri nikasema hiyo kweli ni yangu, nikatubu, nikaombewa, nikapona na nikabarikiwa.
But I have been, when I understood the truth, spoke the truth, and I repented, and I was prayed, and I got the, I was blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo mimi naweza kuhubiri Kenya, Uganda, Tanzania na nchi zingine, nahubiri huko.
Uganda and other countries.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile ndege nilikuwa nafikiria ni wazungu peke yake, wazungu peke yake ndio wanaweza kuingia kwa ndege.
Those that I thought all whites can go.
Siku moja nilijikuta na mimi naingia kwa ndege, naenda kuhubiri Injili, kwa sababu Yesu amenisamehe.
I also boarded the flights and went to Jesus has forgiven.
Hata wewe anaweza kukusamehe, maana hanasema hana upendeleo.
He can also forgive you. He says he's not partial.
Bwana Yesu hana upendeleo.
Not partial.
Kwa nini tumbo linakuuma?
Why do you have a Jesus will heal you.
Yesu atakuponya. Nataka kuombea watu hapa, na kama mambo yako ni mazito, nimekuambia hapo kanisani Miracle hapo, kesho peke yake ndio nina wahubiri wengi sana ambao wataombea wagonjwa wa kila aina.
I want to pray for people here. If your things are just hard, I have told you. Here in the Miracle Church, just tomorrow, I have a lot of preachers who are going to pray for people who are, even if you have heart diseases,
Hata kama una magonjwa sugu, wewe njoo tu na uamini na uje useme kweli, utafunguliwa.
come and speak the truth.
You are going to be set.
Hakuna magonjwa yanaweza kushinda.
No sicknesses which healed.
Wewe njoo, utamuona Mungu, alafu urudi kwa kanisa lake.
Just you'll see God. Go to your church.
Amen.
Amen.
Hata kama wewe ni Muislamu, wewe kuja, maana wewe ni ndugu yetu, tunaabudu Mungu mmoja.
If you are a Muslim, because you are, you just worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isipokuwa wewe una mateso, una mateso, tumbo lako haliponi, mgongo hauponi.
Despite the fact that you have tribulation, your stomach backache is not getting.
Nilikuta mzee mmoja, mgongo umemuuma, mgongo umemuuma, amechomwa na kila aina ya stima, mgongo unamuuma.
And one old man, he had a backache. He had the but
Kumbe ana laana.
he had a curse.
Baba yake alikuwa anaumwa na mgongo, anamwambia mwanangu, kuja unifinye finye mgongo.
His own used to have a and he tells him, come and massage my back.
Na anafinya finya, alafu anaambiwa chukua, toa viatu, kanyaga polepole.
He massages remove his shoes and step on it slowly.
Akafika mahali akachoka, akafika mahali akainua mguu juu, akakanyaga baba yake.
He reached a point and he got tired. Just raised the leg.
Baba akasema, mwanangu umeniua, mwanangu umeniua, mimi ni mgonjwa na wewe unaniumiza.
Stepped on the back of the father. Said, no, you just killed me. And you are just hurting me.
Akatoroka akaenda, akafikiria amepona.
He ran away. He thought that he
Alifika mahala mgongo wake hausikii dawa, mgongo unateseka, lakini aliposema kweli alipona, alipona, alipona na akapata uzima wake.
reached a point. Back, he was suffering. When he spoke the truth, he got his wellness.
Ndugu zangu, Mungu hana upendeleo.
My dear brother, God is not bad.
Mungu si kama wanadamu.
God is not like see somebody suffering.
Ukiona mtu anateseka, ujue
Just know
Mungu anajua mateso ya huyu mtu.
God knows his persecutions.
Hata ukamhurumia huyu mtu huwezi kumuokoa.
You can't save him.
Atakayeweza kuokoa, aliye na uwezo wa kuokoa ni Yesu Kristo peke yake.
The one who is Jesus Christ alone.
Anaokoa mtu na dhambi zake.
Saves a person together with his sin.
Sasa dhambi kama hii, ni nani angekuambia kwamba dhambi ya kudharau baba na mama ni dhambi inaleta laana na inaleta magonjwa na inaleta umasikini na inaleta madeni na inaleta vita.
First sin, who could have told you despising your parents, a sin which can bring a curse, brings even the poverty, can bring even the death. It brings war.
Huwezi kupatana na mtu kama hukupatana na baba yako na mama yako.
You cannot be with a person if you did not agree with your mother and your father.
Nani angekuambia dhambi kama hii?
Who could have told you such a sin?
Wewe unasema hauibi, unasema hauzini, lakini ulipiga baba yako, ulitukana wazazi wako.
You are saying that you are not committing adultery, but you beat your and even insulted your parents.
Na ukisoma Mathayo inasema amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Read the book of Matthew, it says, curses the father of the mother, let him die the death.
Mathayo 15 mstari wa 4 inasema hivyo. Yesu mwenyewe akasema ya kwamba atakayemtukana baba au mama yake afe, awe kama maiti.
Jesus who said, who curses father and mother, let him die death. He be like a corpse.
Maiti wa nani ataolewa?
Which corpse is going to get married?
Maiti wa nani ataandikwa kazi?
Corpse will be deployed.
Maiti wa nani atafanya biashara?
Will even do business.
Maiti ya nani atasimamia kanisa?
Even stand.
Ukipewa kusimamia kanisa, watu wanasambaratika wote.
When you people live.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiambia watu waache dhambi, badala ya waache dhambi ndio wanaendelea kuzifanya.
Tell people to forsake sin. Instead of them forsake, continue doing it.
Haleluya! Maana umekuwa maiti.
Hallelujah. Because you're a corpse.
Ulitukana baba yako, ukatukana mama yako, leo umekuwa maiti kabisa.
Insulted your father and your mother. You become a corpse completely here.
Hapa ni maiti inayotembea.
It's a corpse which is a corpse doesn't have a shilling in pocket.
Maiti haina shilingi kwa mfuko, unatembea hauna chochote.
You're just walking with nothing.
Uliambia nini baba yako?
What did you tell your father?
Ulimwambia mama wewe ni mjinga, uliambia mama wewe huna akili.
Tell him he's a fool. Tell your mother that doesn't let nothing, you are dead.
Leo hii hauna chochote, umekufa. Yesu atakufufua.
Jesus is going to raise who raised Lazarus today.
Aliyefufua Lazaro anaenda kukufufua na wewe leo. Njoo kwa Yesu sasa.
Come to Jesus now.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao,
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
njoo mahali ulipo, usiogope. Na hapa watu wakuja hapa, nataka kuombea watu sahi hapa. Kama unasikia kuombea wewe njoo.
Nimeokoka, sitarudi tena.
Hata kama uko hapo juu njoo. Mungu anataka kufanya.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani mimi.
Uko huko chini njoo. Kujeni hapa. Kama unataka kuombea usiende nyuma yangu.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena.
Shetani amekuja.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani mimi.
Nani anaweza kufanya nafasi kama hii uone aibu, uone haya na una mateso katika mwili wako?
Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Misri waenda Kanaani wewe.
Ambia Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Onyesha Farao umeokoka, hutarudi tena Misri waenda Kanaani wewe.
Ambia Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ambie Farao umeokoka, hutarudi tena Misri waenda Kanaani.
Ndugu zangu wapendwa,
Dear brethren,
machozi yako Yesu ameona.
your tears God has seen them.
Umeteseka kwa muda mrefu.
Suffered for so long.
Bwana Yesu ana huruma nyingi, hataki uendelee kuteseka tena.
And Jesus is so merciful. He will not continue to He loves you.
Anakupenda, anajua shetani alikudanganya, hata ukafanya yale uliyofanya, haikuwa kupenda kwako.
But the devil deceived you. Whatever you did was not by your own will.
Shetani alikudanganya vile alivyodanganya Adamu na Hawa.
The devil deceived you. Deceived Adam and Eve.
Na Yesu anakupa nafasi nyingine upate kusamehewa, upate kutubu, upate kuokolewa, upate kuwa mwana wa Mungu.
Jesus is giving you another chance so that you be forgiven, so that you repent and be saved, so that you belong to Jesus.
Dhambi ziondoke ndani yako, laana iondoke ndani yako, uwe kiumbe kipya, usamehewe, upone tena, ubarikiwe katika dunia hii.
So that sins to live in your life, the curse to live in your life, to be a new creation, you be forgiven and get wellness, and you get the blessing in this world.
Usiendelee kuteseka kama mwana wa laana.
Continue suffering like a person who has a curse.
Mateso ya laana yaondoke kwako, magonjwa ya laana yaondoke kwako.
The problems of the sicknesses of the curse to leave.
Hebu tufunge macho ndugu zangu.
And let's close our eyes.
Nasikia kusikia huzuni sana moyoni mwangu, maana kuna mtu hapa ana magonjwa, hata madaktari wamemwambia haiwezekani, na amesikia injili hii lakini hajaamua.
I feel like being sorrowful because there's a person here who has sicknesses. The doctors have told it is impossible. He has listened to this gospel but has not decided.
Je, utakapokufa ukiwa na magonjwa ya laana utamwendea nani?
Now, when you die with your sicknesses of the curse, whom are you going to go to?
Siku yako itakapokwisha, siku zako zitakapokoma hapa duniani, utakuwa unaenda kwa nani?
When your day comes, when your days are finished in this world, whom will you go to?
Na wewe hukutubu dhambi, ulikuwa unaona haya, unaogopa wanadamu mwenzako, unaona akikuona atasemaje?
You did repent of your sin. You are being ashamed. You fear your fellow human beings. When they see what they are going to.
Mbinguni utaenda peke yako.
In heaven you'll go alone.
Na Biblia inasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
The Bible says, each and everyone will carry his own cross.
Tutasimama mbele za Mungu, wewe ukitoa hesabu ya matendo yako.
Stand in front of God, giving the account of your service.
Hebu mkimbilie Yesu jioni ya leo, mwambie Yesu, nimekubali, naomba unisamehe, naomba uniokoe.
To Jesus this evening. God have accepted. I ask that you forgive me. That you save me.
Hebu tufunge macho ndugu zangu,
Close our eyes.
tuombe ombi hili nyuma yangu. Sema: Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
nimesikia neno lako Bwana,
sikia neno lako Bwana.
nimejua makosa yangu, sistahili mbele zako Bwana, naomba unisamehe Mwokozi, matendo yote niliyotenda yaliyo kinyume cha mapenzi yako.
Nimejua makosa yangu, sistahili mbele zako Bwana. Naomba unisamehe Mwokozi matendo yote niliyo kinyume cha mapenzi.
Bwana Yesu, ninatubu kwa moyo wangu wote, nihurumie mwana wa Mungu, nihurumie Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kwa moyo wangu wote nihurumie mwana wangu, nihurumie Bwana Yesu.
Nimeteseka muda mrefu, nimesumbuka muda mrefu.
Teseka
Mwokozi niokoe, Mwokozi nirehemu.
Mwokozi,
Maisha yangu Bwana nayaweka mikononi mwako.
maisha yangu weka mikononi.
Bwana Yesu nipokee, Bwana Yesu nisamehe, ingia ndani yangu, nisafishe moyo wangu kwa damu yako, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uniandike Bwana kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, ya ndani yangu, kisha moyo wako na damu yako, futa jina langu kitabu cha mauti, andike Bwana kwenye kitabu cha uzima wa milele cha shetani kazi zake.
Nimemkataa shetani na kazi zake. Kuanzia leo, shetani ulinidanganya, nikafanya maovu, nikachukiza wazazi, sikuwasikiliza, nikawakataa.
Kuanzia leo shetani ulimdanganya kufanya maovu, kuchukiza watu, kwa wakati pepo
Wewe pepo ni muongo, umenitumikisha kwa dhambi, nimekukataa kuanzia saa hii.
kisha kwa dhambi kukataa sasa, toka ndani yangu, toka ndani yangu,
Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka, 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 toka sasa. Wewe shetani ni muongo na umeshindwa, huna mamlaka tena juu ya maisha yangu.
shetani muongo, shindwa mamlaka tena ya maisha yangu.
Yesu ni Bwana na mimi nimekukataa katika jina la Yesu.
Yesu ni Bwana, jina la Yesu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka na toka na toka na jina la
Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka na kazi zako, toka na uovu wako, toka na mabaya yako, tii jina la Yesu na utoke ndani yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Kwa kuniokoa na kwa kuniponya, ni katika jina la Yesu koka na kuamini.
Jina la Yesu.
Amen. Mungu akuponye, Mungu akusamehe.
God should heal you, forgive you.
Hata kama umefanya dhambi gani, Yesu anasamehe.
You've committed what Jesus can forgive.
Mradi umekubali kabla siku yako haijaisha duniani, umekubali dhambi yako, hata kama ulitoa mimba, hata kama uliua, hata kama uliiba, Yesu aliona.
So long as you have accepted your sin, if you aborted, and if you killed, if you stole, Jesus saw.
Ndio maana ameleta injili hii upate kutubu, uache dhambi zako, umgeukie Bwana, umpe maisha yako na laana zako zipate kusamehewa.
He has brought his gospel and you repent. Take your turn give him your life. Your curses to be forgiven.
Nataka kuombea.
I want to pray for you.
Funga macho yako, shika mikono yako pamoja.
Hold your hands together.
Ikiwa wewe ni mgonjwa,
If you are a sick person,
ushike mahali unagonjeka.
hold where you are sick.
Ikiwa wewe una mateso yote yale, shika mikono yako pamoja.
If you have persecutions, hold your hands together.
Bwana Yesu ni mwenye huruma sana.
God is so merciful.
Bwana Yesu ni mwenye huruma. Shika mikono yako pamoja na uamini.
Hold your hands together and believe.
Na ukiamini hivyo,
And if you believe so,
nataka kuomba.
I want to pray.
Nitakapokemea pepo katika jina la Yesu, amini pepo wako amekutesa siku nyingi, lakini atakuwa anaenda, hata kufuata tena.
When I rebuke the name of Jesus, believe that your demon persecuted you for so long, but he will be living. He's not going to follow you again.
Anaenda katika jina la Yesu,
He's going to live in the name of Jesus. He is living
anaenda. Huyo pepo huyo amekutesa siku nyingi, walana.
that demon. He has persecuted you for so long.
Baba, katika jina la Yesu mtakatifu wa mbinguni, wewe uliumba dunia na mbingu na vyote vilivyomo. Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Bwana wewe ndio uliyesema tuenenda katika ulimwengu huu tukahubiri Injili kwa kila kiumbe, na atakayekubali na atakayeamini atapata kuokolewa. Hawa wamesikia na wamekubali na wameamini. Bwana Yesu ulisema ishara hizi zitafuatana na wale watakaoamini. Mwokozi, ninakuomba samehe dhambi zao Bwana, samehe maovu yao Baba, ambayo yamewaletea dhiki na shida katika ndoa zao, katika maisha yao. Hawaoni mema, wanaona giza, wanaona kutaabika, wamekata tamaa, wameona duniani hakuna zuri lolote. Bwana Yesu, unaweza kugeuza, geuza sasa, geuza Bwana mateso ya yule dada, mateso ya yule ndugu, mateso ya watu wako Bwana, geuza sasa, geuza Mwokozi, ondoa ishara mbaya ya mashetani ndani yao katika jina la Yesu. Magonjwa ya laana, matumbo inayouma, migongo inauma, miguu inauma, vichwa vinauma, vifua vinauma, asima, presha na kila aina ya magonjwa yaondoke ndani mwao sasa. Bwana Yesu, ninaamini umewasamehe Bwana, na ninaamini unawaponya sasa. Nguvu zako zionekane Mwokozi, jidhihirisha katikati yao, samehe na kuponya. Nikija kinyume cha mashetani, madimoni, mapepo wa kila aina katika jina la Yesu, na waamuru mtii, toka katika jina la Yesu, toka pepo wa asima, tii na utoke, pepo wa presha, pepo za kaswende za kila aina, tii jina la Yesu, toka, toka ndani yao, toka pepo uliyekataliwa, huna mamlaka. Wachilia huyo kijana, wachilia huyo mzee, wachilia watu wa Mungu, tii na utoke, toka, toka, toka sasa, toka, toka, toka ndani mwake, tokeni, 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 tokeni sasa, muhame, muhame, wachilie, wachilie sasa, wachilie ile tumbo, wachilie kifua chake, wachilie mgongo wake, wachilie nyumba yake. Umemtesa siku nyingi yule dada, nyumba yake haina amani, hana furaha siku zote. Toka pepo wa laana, tii jina la Yesu, tokeni, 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 toka sasa. Amekukataa, hama katika jina la Yesu. Ninakuamuru umtoke sasa, tokeni ndani yao. Magonjwa ya kila aina, mateso ya kila aina, uvimbe wa kila aina, kila ishara mbaya za mashetani, ndoto mbaya, mateso ya kila aina yaangamie sasa, Yayeyuke sasa, yatoweke sasa katika jina la Yesu. Na nena uzima, na nena amani juu ya watu wa Mungu. Bwana waponye, Bwana wabariki, Bwana wafunike kwa damu ya Yesu Kristo, wasiteseke tena katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ulisema wewe ni mwaminifu na unafuatilia neno lako upate kulitimiza. Ninaamini wapendwa hawa Bwana, wanapotoka mahali hapa Bwana, wanapoenda Mwokozi, wataona utukufu wako umewafunika, wasihangaike tena, wasiteseke tena. Asante kuwasamehe, asante kuwaponya, asante kuwatakasa katika damu ya Yesu Kristo. Ninaamini wameokoka na ninaamini wamepona na ninaamini wamefunguliwa katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Inua mikono yako, anza kushukuru Mungu. Ishukuru Mungu kwa kinywa chako. Pokea uzima sasa, pokea uzima sasa, pokea uzima, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Mungu, pokea uwezo wa Bwana, pokea amani yako, pokea furaha yako, pokea amani yako, pokea ahadi za Mungu. Uwe na baraka, laana iondoke, machozi yaondoke, masikitiko yaondoke, pepo mchafu aende. Pokea sasa, pokea, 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 pokea uzima wako, pokea katika jina la Yesu. Nguvu za mashetani zitoke ndani yako, nguvu za mapepo zitoke ndani yako, nguvu za kuzimu zitoke ndani yako, nguvu za ibilisi zitoke juu yako katika jina la Yesu. Pokea sasa, ile tumbo lipone, kichwa kipone. Pokea, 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 pokea uzima wako. Na nena uzima juu yako, na nena amani juu yako, na nena wokovu juu yako. Kuanzia leo wakiomba kipya, ya kale yapita sasa. Asante Bwana Yesu, asante Mwokozi, asante Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naamini nimemwomba Mungu
I believe I prayed to God.
na ninaamini Mungu amesikia.
I believe God has heard.
Nina hakika yeye aliyeniponya mimi, nilikuwa naona kufa, akuhurumie, akurehemu, usione mashaka yako tena.
And I'm sure the one who healed me, I was seeing death, pity you, and have mercy, not see your persecution.
Yesu alikuja kupumzisha mizigo, alikuja aondoe mizigo juu yako, usiteseke na mizigo tena.
Came to give us came to take away not suffer with
Yesu anachukua mizigo yako kabisa ya magonjwa na madeni, ihame katika jina la Yesu.
Take your burdens in the name of Jesus.
Mungu awabariki sana wapendwa wa hapa Mitume.
You indeed, beloved,
Asante kwa kusikiliza, asante kwa kupokea.
thank you for listening. Thank you for receiving.